Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo inaihusu familia ya Khadija Kopa. Video hii Juma Lokole baada ya kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ametia neno maisha ambayo anayaishi mkwe wa Diamond Platnumz Khadija Kopa na mtoto wake kipenzi ambaye ni Zuhura. Ni maisha ambayo kiujumla yamewafurahisha sana watu wengi. Yaani maisha ambayo anaishi Zuchu pamoja na mama yake ni maisha ambayo yanawafurahisha sana watu wengi, kwa sababu wameandika maoni yao wakipongeza familia hii. By the way, hata Juma Lokole naye pia ameandika maoni yake akizungumzia familia hii, maisha ambayo imeyachagua kuyaishi kwenye Ramadhani hii. Sasa moja kati ya video ambayo kiujumla Juma Lokole ameiposti na kutia neno lake ni video hii hapa. Hebu tutazame kwanza, then tutasoma nini Juma Lokole amezungumza baada ya kuposti video hii.
Katika ilmu ambayo aliichukua muda wa miaka hiyo, katikati ya safari Imam Abi Hanifa alijikuta kwamba amewiva.
Niko na ukhti Malkia tukiwa tunafunga swaumu,
Wanafunzi hufika pahali akawa amejiamini,
Nafunga saumu.
akawa naye anatoa fatwa, akawa naye ana wanafunzi wake vile vile, yeye ni mwanafunzi lakini naye pia akawa na wanafunzi kwa juhudi yake na bidii yake.
huku tunasikiliza fatwa za Sheikh Othman Maalim.
Lakini pia.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inamwonyesha kipenzi cha Diamond Platnumz Zuhura akiwa na mama mkwe wa Diamond Platnumz ambaye ni Khadija Kopa. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amefurahishwa sana na maisha haya ambayo anayaishi Zuhura pamoja na mama yake mzazi. Hata mashabiki wa Juma Lokole na wao pia wamekuja wakaandika maoni yao wakisifia familia hii, maisha ambayo wamechagua kuyaishi ni maisha ambayo kiujumla ni maisha bora. Watu wengi wanatamani sana waendelee kuishi maisha haya hata baada ya Ramadhani. Sasa huyu hapa akaja akaandika, Juma Lokole akaja akaandika maoni yake akasema mashallah, akaweka emoji za makopakopa za kutosha, kisha akasema dash dash, mama na mwana wamependeza kweli kweli, napenda haya maisha mama yangu mnayoyaishi wewe na mwanao. Akaweka emoji za makopakopa. Anapendezwa na maisha haya ambayo Khadija Kopa anayaishi na binti yake ambaye ni Zuhura, anapendezwa kweli kweli. Akaweka emoji za makopakopa za kutosha. Huyu alikuwa ni Juma Lokole, anadai ya kwamba anapendezwa sana na maisha ya Khadija Kopa na binti yake kipenzi ambaye ni Zuhura, kipenzi cha Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema hapo Khadija Kopa ni yupi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani si alisema hataki mambo ya mitandao hadi Ramadhani iishe. Zuchu aliweza kufuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram baada tu ya Ramadhani kuingia, akadai ya kwamba yeye kwa sasa hataki mambo kabisa ya mitandao mpaka Ramadhani iishe. Lakini kwa nini tunamuona tena? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu karembo sana mashallah, wenye roho za kwa nini ndo wanachuki na huyu dada. Zuchu ni mrembo, ni mrembo, ni mrembo kweli kweli. Unaambiwa wenye roho za kwa nini ndo wanachuki na huyu dada. Lakini anajua kudeka huyu mtoto, kafanana kimdomo na mama yake. Mnajifunika na kesho mko uchi. What is the point? Mnajifunika na kesho mko uchi. Sasa huyu mdau anazungumzia baada ya Ramadhani kwamba leo nyie ni watakatifu, maisha yenu yanasifiwa sana mnayoyaishi, lakini baada ya hapa mnaanza kuwa uchi, maisha yenu yanakuwa ni mabovu kweli kweli, maisha ambayo yanakuwa ni ya kunyoshewa kidole na kila mtu. Zuchu umevaaje? Zuchu umefanya nini hapo? Mama umefanya nini? Lakini mashallah, alhamdulillah, is a beautiful family. Lakini mashallah wamefanana sana. Mitandao ya simu. Lakini huyu hapa odi za Mchina, huyo ni tangazo jamani. Lakini una rangi nzuri mashallah, kaika emoji za makopakopa mashallah, kuna mama na kuwa na mama raha jamani. Lakini Othman Mali mkoa mbali mashallah, Mama Hadija Mungu akupe umri mrefu, akaweka emoji za makopakopa. Mama Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu. Juma wewe Lady Na kafichua mavideo kama yote jamani na mameseji kama yote. Leo umbea tena huu. Lakini huyu hapa kaja akasema mashallah mama na dauta. Kiujumla mashabiki mbalimbali wametenga muda wao na kuweza kuwasifia sana familia hii. Na wewe nakusitenga muda wako, hebu andika maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti.